Mpenzi mtazamaji, ni wakati mwingine tena ambapo tunaungana kwenye kipindi Jukwaa la Gumzo. Hiki ni kipindi ambacho kinakupatia fursa ya kuweza kuhakikisha kwamba unafahamu baadhi ya masuala ambayo yanajiri kitaifa na pia kimataifa. Katika vipindi ambavyo vimepita, tumekuwa na wale ambao ni wawaniaji wa viti tofauti kutoka kaunti ya Uasin Gishu, kutoka kaunti ya Kakamega na kutoka kaunti ya Trans Nzoia na kaunti nyingine ambazo tumekuwa tukihusishwa au tukiweza kuwahoji na kuweza kuwa na wageni studioni. Leo pia tunaelekea katika kaunti ya Kakamega ambapo nipo na mwaniaji wa kiti cha wakilishi wa kina mama ambaye yuko studioni. Tutakuwa tunafahamu mengi na zaidi. Kwa hivyo wakazi wa Kakamega ambao wanaendelea kufuatilia kipindi hiki kwenye runinga ya Sayare, basi ni wakati wenu kuweza kukaa tisti na kuwa tayari kuweza kusikia kutoka kwake. Na pia kuna nambari kwenye runinga pale, unaweza ukauliza swali kama uko nalo na ataweza kuliangazia. Kwa hivyo moja kwa moja tuweze kuzungumza naye, tumfahamu yeye ni nani, alafu tutakuwa tunaingia moja kwa moja kwenye mazungumzo yetu. Karibu sana kwenye studio zetu, jitambulishe, alafu tutakuwa tunaendelea.
Asante. Mi naitwa Penina Mukabane, mzaliwa wa kule Shinyalu, Isukha East, Isukha South Ward ya Shinyalu constituency. Na nimeoleka kule Kakamega, Lurambi, Butsotso East Ward, Msala Community Area. Mimi ni msomi, ni mama wa familia, niko na watoto wanne na mzee. Na mimi ni agricultural economist by profession, yani mambo ya kiuchumi wa kilimo. Niko na master's degree kutoka Moi University katika agricultural economics and resource management. Niko na bachelor's degree kutoka Egerton University in agricultural economics. Niko na postgraduate diploma in education kutoka Kenyatta University. High school yangu ama secondary, masomo ya secondary nilisomea Lugulu Girls High School. Primary ile mtihani wa class 8 nilifanyia Mukumu Girls. Na masomo yangu kuanzia chekecheo hadi darasa la tano nilisomea kule Wansalala Primary School, Isukha Central. Kwa hivyo that is me in short, na nimefanya kazi mbalimbali. Nilipotoka katika chuo kikuu, nilianza kuwa mwalimu. Nimefundisha shule mbalimbali, kutia ndani Kakamwe School ambayo iko Tongareni Bungoma. Nikafundisha St. Henry Saisi Wabuge School kule Likuyani, kwa maana mzee alikuwa anafanya kazi kule. Baadaye nikawa mwanzilishi wa ile shule ya upili ya Ematia Secondary, na ndiposa nikaona sasa mimi inaonekana nitakuwa mwalimu, nikaenda nikajiongeza masomo ile postgraduate diploma in education. Nilipomaliza postgraduate diploma in education nikafundisha Mukumu Girls High School. Baadaye ndio nikapata nafasi katika Wizara ya Kilimo, nikapostiwa. Ile first posting yangu ilikuwa kule Kilifi Institute of Agriculture. Nilifundisha kule miaka 2, na kwa sababu ya family commitment nikaletwa Bukura niwe karibu na mzee. So nimefundisha Bukura Agricultural College miaka 6, na katika hiyo miaka 6 pia serikali ilinifadhili kwenda kusomea ile masters in agricultural economics and resource management. Nilipomaliza coursework yangu ya masters ndio nikaingia katika serikali ya county. Na kuingia katika serikali ya county it was out of merit. Si ati niliparticipate kwa siasa. Siasa ilikuja ikaingia baadaye. Kwa hivyo niliingia katika serikali ya county 2013 kama waziri wa kwanza wa Kakamega wa mambo ya mazingira, maji na maliasili. Kando na hiyo nikaserve kama kaimu ama acting minister wa agriculture, livestock, fisheries and cooperatives. Yeah. Wakati wa muhula wa pili wa gavana nikaserve kama gender advisor na special programs katika afisi ya gavana. So baada ya kumaliza ile contract yangu ya miaka 2, mimi nikaamua nijitose katika ulingo wa kisiasa. Kwa maana kuna mambo kadha wa kadha nilikuwa nimeona ambayo nilitaka kusaidia wamama, wasichana na watoto yatima katika kufanya, kwa sababu in the process ya kukuwa waziri nilizunguka kaunti mzima na nikaona pahali shida iko.
Na nikaamua mimi nataka kuwahudumia watu wa Kakamega kama woman representative, kwa sababu hiyo ndio cheo ambayo iko na National Government Affirmative Action Fund ambayo inafaa isaidie watu ambao wako disadvantaged katika society, kutia ndani wajane, watoto yatima, watu kutoka familia maskini na watu wasiojiweza. Yeah.
Okay, ulikuwa ushagusia lakini ni vizuri watu waweze kufahamu. Wengi manake tunapoingia katika uchaguzi wengi wanasema kwamba tunajua kazi ya MCA, labda kazi ya minister, kazi ya governor na kazi ya rais. Labda wana wengi wakawa wanauliza kazi ya hata senator, wengine wanasema hatujui kazi ya senator na women rep. Na wengi pia wanadhani kwamba kazi ya women rep basi wewe idara yako unashughulika na akina mama peke yao. Kwa hivyo wazee wakikuja kwa ofisi yako hawezi ukawasaidia. Labda unaweza ukatusaidia tuelewe kazi yako haswa unapoingia katika kaunti ya Kakamega, kazi yako itakuwa ni gani?
Yeah, kama vile unavyosikia hii ni cheo ambayo ina manage Affirmative Action Fund.
Mhm.
Affirmative Action ni kuweza kuleta watu wawe katika kiwango kimoja.
Mhm.
So yule ambaye anachaguliwa kuwa woman rep anatakikana asaidie watu ambao wako disadvantaged, na hiyo inatia ndani wanaume, wamama, wasichana, wavulana na kila mtu.
Mhm. Mhm.
Jambo la kwanza, wamama wako disadvantaged kwa maana Kakamega kuna shida ya maji.
Mhm.
Sio kila mtu ako accessible, sio kila mtu ako na access to clean and safe water.
Mhm.
So jambo la kwanza inafaa tuhakikishe tunaleta maji karibu na wananchi, ikiwezekana maji karibu na boma ama karibu na nyumba.
Mhm. Mhm.
Jambo la pili, inafaa tusomeshe watoto maskini, sio watoto wasichana pekee, watoto wasichana, watoto wavulana ambao wako bright na wanatoka katika familia maskini ambayo haijiwezi kabisa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Pili, watoto yatima, watoto ambao hawana wazazi na wanahitaji kusomeshwa, kwa maana ingawa serikali inasema masomo ni free, ukienda huko utapata sio free.
Kweli.
Ya jambo la tatu, tuangalie maslahi ya wamama, kutia ndani mambo ambayo nilikuwa nimekuelezea maternal and child health, mambo ya renewable, ya access to clean cooking energy, kwa sababu ukiangalia many cases ama cases nyingi ambazo zinawasilishwa kule hospitali zinatokana na kukosa services muhimu kama za maji safi, kama za clean energy for cooking, na hizo ndio zinafanya hiyo magonjwa inaongezeka.
Mhm.
Access to clean and afford and access to toilets na kadhalika.
Okay.
Yeah.
Mheshimiwa, unasema kwamba umekuwa waziri, umeweza kufanya kazi kama mwalimu, na wengi watakuwa wanajiuliza labda ni kipi ambacho ulifanya ambacho wanaweza wakasema kwamba huyu amejaribiwa kuwa waziri, alifanya hiki na kile, tukimpa kazi hii ya kuweza kuwa mwakilishi wa kina mama katika kaunti ya Kakamega ataweza kufanya. Labda kwa haraka tu ukigusia baadhi ya mambo ambayo umefanya, track record yako ni ipi?
Yeah.
Mhm.
Tukianza na ile idara ya afya,
Mhm.
niliweza kuanzisha units mgeni katika ile County General Hospital.
Mhm. Mhm.
Hiyo County General Hospital ni wakati niliwekwa kuwa waziri wa afya, hawakukuwa na ICU, hawakukuwa na renal unit, hawakukuwa na cancer center, theater haikuwa na equipment ya kutosha, radiology haikuwa na equipment ya kutosha.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mimi mwenyewe binafsi niliungana na serikali kuu katika hiyo programu yao ya Managed Equipment Service, nikaweza kuanzisha ICU from scratch. Nasema from scratch kwa sababu hata building haikukua. Tulirenovate a very old kitchen ambayo ilikuwa imechomeka, tukaweza kuanzisha ICU. Niliweza kuongea na KCB wakaniongezea mashine ya renal unit na tukapata mashine ingine kutoka serikali kuu, tukaanzisha renal unit. Sasa saa hii watu ambao walikuwa wanapelekwa Eldoret, wengine Kisumu, sasa watu wa renal dialysis wanafanya pale Kakamega. Tukaanzisha oncology ama cancer center na tukatafuta oncologist ambaye hakukuwa, nikaajiri. Alafu nikiwa pale niliajiri zaidi ya health workers 2,000 kwa sababu kulikuwa na outcry kwamba hakuna madaktari. Ukienda dispensary hakuna madaktari, ukienda dispensary hata unapata nurse ni mmoja na ameenda seminar, so hakuna mwingine wa kuhudumia watu. Kwa hivyo nikiwa idara ya afya, haya ni baadhi ya mambo nilifanya, kutia ndani kupanua district hospital zote ziweze kuserve, na nilihakikisha kwamba hospitali ilikuwa inapata madawa ya kutosha at the right time.
Mpaka nikafika kiwango ya kuwekwa kuwa board member katika ile shirika la KEMSA la kusupply madawa. Kwa maana waziri wa serikali kuu wakati huo ambaye alikuwa Cleopa Mailu aliona nilikuwa nimefanya kazi nzuri, nika reduce maternal and child mortality, akaniweka kwa board ya KEMSA. Nikiwa waziri wa kilimo niliweza kufacilitate cooperatives zile ambazo zikuwa na stima tuliweka stima, cooperative societies. Zile ambazo hazikuwa na cooling plant ya maziwa tulizipatia. Wakulima wa majani tukawapatia seedlings. Wakulima wa ng'ombe tukapeana ile One Cow Initiative kwa wale tuliweza kufikia. Nikiwa waziri wa maji na mazingira tuli expand forest cover. Nilifika Kakamega County kama forest cover iko 5.2%. So kupitia zile initiatives na nikaungana na watu wengine tuliweza ku raise forest cover from 5.2 to 7%. Although the target is a minimum of 10%. I believe wale wenye wako sahi wataongezea. Niliweza kuweka maji katika Northern Region ambayo ilikuwa less served compared to the rest. Tuliweka maji Likuyani Hospital, tukatengeneza water treatment works kule Sinoko, tukaweza kuexpand water network extension ya Mumias, we extended. Tukaanzisha water supply kule Navakholo na kujenga intake Navakholo. Kwa hivyo na hata ile ya Tindinyo we expanded the networks na tukaanzisha water supply services pale Muranda. Kwa hivyo mambo ambayo nilifanya nikiwa waziri ni mengi, but the special one that really touched people's lives ni ile program ya Linda Afya ya Mama na Mtoto ambayo AMREF walikuja wakatusaidia. Tukaweza kutrain wale traditional birth attendants ambao walikuwa na mislead wa mama kuzalia nyumbani wakikufa. Tuliwaleta on board, tukawatrain. Sasa kazi yao ikawa ni kutoa mama nyumbani, kumleta hospitali, na anakaa na huyo mama ili nurses pia wasimumistreat. Anakaa na huyo mama mpaka vile mama atazaa warudi na mtoto nyumbani. Kwa hivyo nilisaidia kuchangia katika kupunguza maternal mortality na neonatal mortality.
Okay.
Yeah.
Kazi amefanya mpenzi mtazamaji, haswa mkazi wa Kakamega, anasema kwamba yale ambayo alitenda sasa anayapeleka katika hatua ijayo, na hilo litatendeka tu endapo mwezi wa Agosti mwaka huu 2022 basi ataweza kuteuliwa kuwa mwakilishi wa akina mama katika kaunti hiyo ya Kakamega. Hivyo basi umeweza kumjua, ameweza kufanya kazi, kama anatosha, itakuwa vizuri sana tuweze kumpatia fursa hiyo aweze kuongoza. Kwa sasa kuna mwakilishi wa kina mama katika kaunti ya Kakamega. Labda ni kipi ambacho unahisi kwamba hajaweza kufanya ambacho wewe unahisi ukiingia pale utaweza kukitekeleza?
Yeah, Mama County amejaribu kiwango kile ambacho anaweza, lakini kidogo kuna programs anafanya, lakini ukiziangalia vizuri ni program ya kutengeneza campaign material. Kwa huwezi kusema umbrella ni development project. Amepatia wafanyabiashara wachache wachache sana umbrella, na hiyo umbrella inaharibika after 3 months, na ukiangalia iko na picha yake na rangi zake za campaign. Kwa hivyo hiyo inaonyesha hiyo ni campaign material, sio development project. Alafu amejaribu kujengea watu nyumba. Ubaya nyumba zenyewe ni za matope. Alafu anaandika jina lake. Hata kama mtu amekusaidia, ungependa kuona jina la mtu kila siku ukiingia kwa nyumba yako, na nyumba yenyewe ni ya matope. So mi nilikuwa naona badala ya kuibrand aandike jina lake, angeweka simiti. Aweke simiti chini, aweke simiti nje. Alafu pia kuna hii program alianzisha ya pikipiki. Hiyo pikipiki ako na duka lake la pikipiki. So anachukua pikipiki ya 100,000 anapatia vijana wetu wa bodaboda. Kijana anauziwa hiyo pikipiki na 200,000. That is 100% profit. Na hiyo pesa ni ya affirmative action. Na hiyo pesa ya affirmative action ni grant. Yeye hatadaiwa kulipa kwa sababu inatoka kwa Ministry ya Public Service and Gender. Hatahitajika kuzilipa. So kwa nini anachaji vijana wetu interest ya 100%? Kando na hiyo kuna project ya SACCO. Alianzisha SACCO yake inaitwa Kakoma ama Maendeleo SACCO. Wamama wengi walijoin, wakaambiwa ukilipa pesa tutakupea loan. Wengi mpaka sahii hawajawahi ona hiyo loan. So wamama unajua anaweza kuwa hajakula pesa yao, lakini wanaona ni kama amekula pesa yao. So the best thing would be to empower them to manage their own SACCO. Na ndio maana mimi nasema chenye nitafanya, nitachukua ile Ile maendeleo ya wanawake ambayo already iko na structures na iko na viongozi mpaka mashinani, niweze kuwafundisha. I look for people to teach them. I'll get officers from the Ministry of Cooperatives wafundishwe vile ambavyo wanafaa kumanage cooperative, tuweke structures za sacco and then they'll be able to save on their own and loan each other money. Na badala ya kuwapea pesa kutoka kwa ofisi yangu, I will give the sacco a grant so that sacco yenyewe inafanya vetting, sacco yenyewe inawapea loans kulingana na kama wewe ni mfanyibiashara ama wewe ni wa kilimo, kwa sababu agricultural enterprises zinachukua muda kurudisha pesa. So ile muda mtu wa biashara atachukua kurudisha ni tofauti na ile muda mtu wa kilimo atarudisha. So the SACCOs will be along specific value chains. Wakulima wa miwa wakuwe na sacco yao, wakulima wa ng'ombe wakuwe na sacco yao, wamama mboga wa sokoni wakuwe na sacco yao, hivyo hivyo, na vijana wa bodaboda vile vile. Yeah, so mambo ni mengi, hatuwezi kuzungumzia yote sahi.
Kweli.
Public participation hafanyi. Watu ambao wako na disability wajashughulikiwa. Yeah.
Basi anasema kwamba yupo kiongozi wa sasa, lakini yeye anaahidi kwamba atafanya zaidi na yale ambayo yameweza kutekelezwa kwa sasa. Anasema kwamba mkimpa nafasi wakazi wa Kakamega, basi anaahidi kwamba ataweza kuhakikisha kwamba anafanya kazi hiyo. Labda kabla hatujaweza, maanake nataka tuzungumzie maendeleo kidogo. Najua kwamba labda kuna yale ambayo umefanya kabla hata hujaingia katika uongozi na kuna mengine ambayo unatarajia kuweza kuyafanya wakati ambapo uko kwa uongozi, maanake hauwezi ukafanya yote kwa sasa. Kuna yale ambayo yanahitaji fedha za serikali ili uweze kuyafanya, na labda kuna yale ambayo umejaribu kujikaza kimfuko uweze kufanya. Labda unaweza ukagusia baadhi yao.
Yeah, kuna wale ambao nimeweza kusaidia kivyangu na fedha kidogo, wengine na fedha za marafiki na wengine kupitia mashirika yasiyo ya kiserikali. Kuna kikundi ya Sun King kule Kakamega Rosterman, nilileta watu wa Practical Action na wakaweza kuwapea loans, wanakopeshana wenyewe kwa wenyewe. Na hao wana deal na renewable energy products. Kwa mfano wanauza taa za solar, radio, TV za solar na kadhalika. So hiyo inawasaidia kucut down on cost of electricity. Alafu pia kuna vikundi ambazo zinasaidiwa na the same NGO ambayo ilikuja kunisaidia. Wanafundishwa vile kutengeneza fireless cookers, energy saving jikos na briquettes. So briquettes ni mzuri, ni kama makaa, lakini sio makaa ambayo inatengenezwa kutoka kwa miti, kwa sababu tunataka pia tupunguze deforestation. Kwa hivyo hizi briquettes zinatengenezwa kutoka kwa waste material na uchafu na kadhalika. Na hizi briquettes mtu akichukua, kwa mfano ukiweka kwa jiko, unaweza kupikia for more than 6 hours. Sio kama makaa ya kawaida yenye after 30 minutes, 1 hour umereplace. Hapana. Alafu pia wako na energy saving jikos ambayo inatumia hizo fuel ama hizo kama ni makaa ama briquettes inatumia kidogo. Kuna vikundi zingine katika Navakholo na Lurambi ambazo nimeweza kupatia kuku. Niliweza mimi mwenyewe na raise vifaranga, alafu nagawa wamama kwa women groups. At least kila mtu akuwe na kuku. Ukipata mgeni usikimbie kununua nyama, unachinja kuku. Alafu pia hiyo kuku inaweza kupata vifaranga zingine na kadhalika. Alafu pia kuna vikundi nimepatia nguruwe. Unajua mimi mwenyewe ni mkulima. So na raise hizo nguruwe, na raise hizo vifaranga, napatia wamama mbalimbali. Nimepatia pads katika watoto wa shule. Tumekuwa na many teenage pregnancies. So I had an initiative, nileta wamama wenzangu pamoja, wamama ambao wamefaulu na kujikimu kimaishani. Tunaongea na watoto wasichana kuweza kudiscourage teenage pregnancy, na pia tunawapatia pads ama visodo za kuweza kutumia wakati wao wa mwezi. Kwa hivyo hayo ni baadhi ya mambo ambayo nimefanya, na wakati niko kwa ofisi nitafanya mengi zaidi ya kutia ndani, kupeleka wakulima wapate mafunzo na kuwaweka katika marketing groups za kumarket their produce and get them a market to be able to sell their products.
Mengi na zaidi yamefanywa, mengi yatafanywa endapo Agosti mwaka 2022 ataweza kuteuliwa kuwa mwakilishi wa akina mama katika kaunti ya Kakamega. Ametufunza mengi ambayo wengi hatukujua, labda mwakilishi wa akina mama anaweza akafanya nini, tumeweza kufahamu. Maendeleo ni mengi, nataka nimpatie dakika moja agusie kile ambacho anahisi kwamba hajagusia, manake nataka tukimalizia, manake muda wangu unakwenda mbio, ili niweze kujua je, chama ni kipi. Lakini kabla ya hapo, labda kuna chochote ambacho ungependa kugusia ambacho labda sijagusia katika mazungumzo haya, uweze kuangazia, alafu tuingie katika chama.
Yeah. Yeah, niko na 8 point agenda ya manifesto, na ya kwanza kabisa bado naguzia ile ya wamama. Wamama wetu wengi wanakufa kabla wafike hospitali ama wanachelewa kufika hospitalini kwa sababu barabara ni mbaya na hawana means of transport. Nitakuwa na ambulance katika kila sub county na katika kila sub county, na kutakuwa na somebody on standby on call so that mama akipiga simu anataka kupelekwa hospitali, anaumwa, labda ako in labor ama amepata complication katika pregnancy, anapelekwa hospitali mbio. Na tena unaweza uliza labda mama anapanga aje kushirikisha watu wasiojiweza katika programu zake. Kwanza kwa ofisi yangu nitahakikisha one of the employees ni mtu asiyejiweza. Pili, hao watu wasiojiweza nitawaleta pamoja, tutafanya mapping tujue ni wangapi. We classify them into categories na tujue ni nini wanaweza kufundishwa ili wafanye. Wale wanataka kushona viatu, wale wanataka kushona nguo, wale wanaweza fanya any other trade, tuwafundishe na tuwapatie seed money ya kuanzisha biashara yao. Yeah.
Okay, tukimalizia malizia, labda tuje katika upande wa chama, labda wewe utakuwa unawania kiti hicho kwa chama gani, na ili wananchi pia waweze kufahamu.
Yeah, kidogo mimi nataka kusema kwamba wakati nilianza sikukuwa sure ni chama gani, kwa hivyo nilianza na chama cha ANC. Lakini kidogo nikaona we are approaching elections, ANC iko ndani ya OKA, OKA have not declared a presidential candidate. Kama unavie kiti na una presidential candidate, it can cost you. Pili, unaangalia kati ya ANC na UDA, who is likely to form government. Kwa sababu mimi ni msomi, ningependa kuwa ndani ya serikali nisaidie wananchi. Nikaona ANC tujaambiwa kama huyo kiongozi wetu atakuwa ndio flag bearer wa OKA, and it's taking too long. We only have less than 7 months. So even if he declares now, he'll have a less competitive advantage over the others. Nikaona lazima niende kwa chama ambayo iko likely to form serikali. Pili, chama ambayo inajali mwananchi wa chini, mwananchi ambaye ni maskini, mwananchi ambaye ni mama mboga, mwananchi ambaye ni mwanabiashara ndogo ndogo. Chama ambayo inajali hao ni chama cha UDA, ukiangalia manifesto yao. Kwa hivyo mimi roho yangu iko katika UDA, ninatafuta hii kiti kupitia chama cha UDA na nina hakika serikali ya UDA itajali mwananchi wa chini kama vile mimi nawajali. Yeah.
Okay, na wengi watakuwa wanajiuliza, je, endapo Mama Penina Mukabane ataweza kukosa kiti hiki kwa nomination, labda atajiunga na chama kingine ama ataenda kama independent candidate ama ataunga yule ambaye atapita, na iwe pia wasia wako kwa wengine ambao labda utang'ang'ana nao kwenye nomination kwamba wakianguka waweze kukuunga mkono.
Yeah, mimi nimekuja hapa nikijua niko na uwezo wa kupata hiyo nomination. Kwa hivyo niko tayari kushiriki katika nominations kwa sababu tumeambiwa na party leader wetu itakuwa free and fair. Ninajua kuna wale wamefanya kazi na yeye muda mrefu but have not seen their impact on the ground. Kwa hivyo mimi I'm bringing on the table a lot of knowledge, a lot of expertise and experience. Na nina hakika ya kwamba nitapita nomination. Na ninasihi wale ambao tuko nao katika UDA, ikiwa nitawashinda, waniunge mkono, tujenge chama pamoja, na UDA ni nyumba kubwa, kuna nafasi ya kila mmoja wetu. Na ikiwa nitapoteza, nitawaunga mkono, kwa maana nataka Mheshimiwa William Ruto akuwe president. Lazima niendelee kufanyia chama kazi, nihakikishe kwamba wale candidates wetu wa UDA wanapata viti. Na nihakikisha kwamba rais wetu William Ruto ambaye ni fifth president anapata kiti. So ikiwa wote wamepata, mimi pia nimepata.
Okay.
Yeah.
Anasema kwamba atakuwa anahakikisha yuko ndani katika hali ya kuweza kueleza manifesto hii, maanake itakuwa vibaya sana mheshimiwa, maono ambayo uko nayo kwa wakazi wa Kakamega endapo yataweza kupotelea hivyo, itakuwa ni jambo sio nzuri. Kwa hivyo ni vizuri kwamba manifesto ambayo uko nayo uweze kufika nayo katika uchaguzi mkuu ambao unakuja, na ikiwezekana yaweze kutekelezwa kwa wakazi wa Kakamega. Labda tu ni swala nyeti sana ambalo limesumbua, najua labda huenda hautakuwa na direct link na ile nguvu ya kuweza kuliangazia, lakini ni swala la kampuni au ile Mumias. Labda ni kipi wewe kama kiongozi sasa wa kaunti ya Kakamega ambacho unahisi kwamba kinaweza kikafanyika kuhakikisha kwamba tunafufua kampuni kama hizi, manake zitasaidia akina mama ambao unawajali sana na watu wa Kakamega kuweza kupata kazi na pia wale wakulima waweze kufanikiwa. Ni kipi ambacho unahisi kinaweza kikafanyika kuhakikisha kwamba kampuni ya Mumias inaweza ikaamka tena?
Yeah. Maybe ni vizuri kukukumbusha nilikuwa acting minister wa agriculture for 2 years kule Kakamega County. Na hilo lilikuwa swala nyeti hadi gavana akaniambia ni form task force ya kuangalia maneno ya Mumias. Kweli niliform task force. Hiyo task force ikatembea ikazungumza na stakeholders wote, wakulima, wafanyabiashara, watu wa warehouse na kadhalika, na hata na serikali kuu. So kitu moja ni kwamba serikali ya kaunti imefungwa mikono in that hiyo kampuni iko chini ya serikali kuu. Tulikuwa tuna recommend wapewe at least shares, wapewe at least 80% of the shares so that serikali ya kaunti iweze kufanya, iwe na uwezo wa kufanya uamuzi. Jambo la pili ilikuwa tukuwe na sugar pricing committee so that to control prices zile ambazo our sugar companies wana, tukuwe na minimum amount wanaweza kulipa mkulima, kwa sababu wakulima wananyanyaswa. Na tukasema kwamba wakulima wakuwe na cooperative yao, serikali ya kaunti iwe ni yenye inawapea. Kama wanahitaji mbolea, wapewe mbolea na serikali ya kaunti. Kama wanahitaji mbegu, walipiwe mbegu na serikali ya kaunti, kwa sababu sahii walikuwa wananyanyaswa na ile Mumias wa mtu anapewa mbolea mifuko 2, wakati anaenda kupokea malipo anaambiwa ulichukua mbolea mifuko 8. Hiyo ni mambo kadha ya mambo ambayo iliangusha Mumias. Lakini mimi nataka kusema hivi, serikali kuu haiwezi kushindwa kuamsha Mumias wakitaka. Nataka wawache kuchezea watu wetu. Because wakati tulifanya analysis tukajua hii kampuni ili kuamka inahitaji a minimum of 15 billion. Sidhani kama serikali kuu inaweza kosa kupata 15 billion ya kuamsha Mumias. Kwa hivyo kama wako na hakika kwamba wanatujali, wako na uwezo wa kuamsha Mumias, waweke hiyo pesa ndani ya Mumias, waamshe Mumias na watupatie CEO ambaye atafanya kazi without being influenced by politicians. And I want them to move very fast, kwa sababu saa hii tuko na uvumi ya kwamba kuna watu fulani mabwenyenye wanataka kuiba hata hiyo shamba ya Mumias. Kwa hivyo wanafurahia ikianguka ili wagawane assets, wagawane shamba na watu wetu wa Mumias waendelee kuumia. Mumias was a very busy economy compared even to Kakamega town. Na saa hii hata Western kampuni yetu ya Webuye ile ya Pan Paper ilianguka pia. So you can imagine the level of suffering our people are going through, the level of unemployment we are experiencing in Western, the level of poverty. Na kama serikali kuu ina hakika inajali watu wa Western, the best thing you can do for us is to revive Mumias Sugar and revive Pan Paper.
Wasia mzuri sana serikali kuu mmeweza kusikia kutoka kwa kiongozi ambaye ni mama mtarajiwa wa kaunti ya Kakamega, Penina Mukabane. Anazungumza kwa uzito kama mama, manake anasema kwamba anajali wakazi wa Kakamega, na ndiposa yuko hapa kuweza kuzungumza nanyi kuhakikisha kwamba mnaweza mkamsikia na kuweza kutekeleza yale ambayo amezungumza. Iwapo yatatekelezwa, basi tutakuwa na kaunti nzuri, tutakuwa na eneo nzuri ambalo litakuwa muhimu sana. Muda wa kwangu umetamatika. Mheshimiwa, nataka nikupatie kauli ya mwisho kwa wakazi wa Kakamega, wa Kenya kwa jumla. Tunaingia katika uchaguzi mkuu ambao utakuwa unafanyika mwaka ujao, mwaka huu, ikiwa ni mwezi wa 8. Labda unaweza ukasema vipi kwa watu kwamba tukae pamoja tuweze kuhakikisha kwamba tunashughulikia swala hili ya kukaa amani kwa jumla kwa wakazi wote wa Kakamega na Kenya kwa jumla, na ujumbe wako wa mwisho kwa wakazi wa Kakamega.
Yeah, ujumbe wangu wa mwisho kwa wakazi wa Kakamega ni hii ya kwamba wote tukuwe na peaceful campaigns, Na tukuwe na peaceful elections. Kila mtu ako na haki ya kukuwa na maoni yake. Unaweza kuwa we ni mtu wa Azimio ama we ni mtu wa UDA. Wote tuishi pamoja kwa amani. Kila mtu ana haki ya kuchagua yule ambaye anapenda.
Kweli.
Isikuwe ni kwamba lazima yule ambaye mimi napenda wewe pia umpende. Hapana. Let us tolerate each other with our various political views. La pili ya kwamba vijana msikubali kutumika vibaya. Mtu asikuite kwamba enda ukatekate mwenzako ama enda upige mwenzako ati kwa sababu ya maoni ya kisiasa. Siasa itapita, sisi tutabaki marafiki, tutabaki majirani. Na la mwisho ningependa kuwaambia watu wa Kakamega ya kwamba vote wisely. We have voted before. Many times we have voted before. Let us vote differently and let us vote wisely. Na mimi nawaomba kura yenu kama women rep wa Kakamega County, na ninaahidi ya kwamba nitawatumikia vilivyo bila ubaguzi na bila mapendeleo.
Asante. Kiongozi kweli yuko tayari kuweza kuwahudumia bila ubaguzi, bila mapendeleo na bila kuzingatia je, ulimpigia kura ama hukumpigia. Manake baada ya kura atawahudumia wote ambao walimpigia na hata wale ambao hawakumpigia. Wakazi wa Kakamega, ni wakati wenu kufanya uamuzi ambao ni uamuzi bora, muweze kuwachunguza, muweze kuwaangalia. Amesema yupo, amefanya, ametenda na sasa anakuja kama mwakilishi wa kina mama. Endapo anatosha, basi Agosti itakuwa ni vyema tuweze kumkumbuka. Kutoka kwangu Ivan Vodohi, sina la ziada ila kusema kwamba jukwaa la gumzo limefika mwisho. Bye bye for now.